To my channel. And also press this bell icon.
Elvis, Elvis, Erivo, the one and only Mtume in Senior Dave. By the way, kwanza mi nashukuru. Nashukuru kwanza kwa kitu moja. Maana nimeona yesterday Officer Ibrahim, Officer Charles, and now nimeona Elvis. Mtu anaweza akajiuliza, Amanya, wewe unashukuru wakati watu wengine wanaumia mahali wako? Kwanza it's good tushukuru bado wako, na ukiwaangalia hata kama despite yale mateso ambayo wanapitia, but the fine thing is that they are already there, hawajakufa. Maana kuna uwezekano ile pressure ambayo Bravo alikuwa nayo akasukuma akasukuma, mwishowe sasa tungeambiwa maybe one of these people ametolewa sacrifice and he is no more, ama amewakusanya amerusha ndani ya maji. That was to be so painful. That is why mimi nasema kwanza ninashukuru, maana nimewaona wote wako. But again, kumbuka mtume ni mtume. Hata Biblia inatuambia fundisha mtoto njia nzuri angali mdogo, hata akiwa mtu mzima hawezi akasahau kile ambacho alikuwa amefundishwa. I want to believe what I'm saying, that mtume despite yeye kuwa katika mrengo wa mavigumu, despite yeye kubadilishwa na kupewa titles, maana sasa ukiangalia mpaka amevalishwa chain ya uchawi, ukimwona amevalishwa mpaka zile vitu za uchawi kabisa, na to make the matters worse, alipewa malikia mtoto wa mavigumu ili akae na yeye. But I thank God because bado ile roho ya Mungu ambayo ilikuwa inazungumzia Elvis bado iko na yeye, bado inamuongoza. And I'm very sure 100% that Elvis will not disappoint us. I want to believe that despite haya yote ambayo yanafanyika, despite yeye kukaa in that way, but I want to believe God knows what is going to happen. Na hii ndio itakuwa njia mzuri ya kummaliza Mavigumu. It will be a very good way ya kumalizana na Bravo. Maana wacha tu Bravo afurahi, Bravo aendelee kuwandawanda, aendelee kujisifu. Akiona Elvis anaona mtu yake, anaona mtu ambaye anamsupport fully ili aweze kuangamiza team Senior Dave, without knowing that Mtume Elvis hawezi akamsaliti Senior Dave. By the way, hilo tu mimi hata tangu Mtume Elvis alitolewa kwa studio, I knew it was just a mistake ambayo ilifanyika. Mtume Elvis wakaenda kusema, oh, hebu pesa tuguze. Hapo ndio mambo yalianza kuingia kwenda mrama, mambo ikaanza kuharibika. Ndio sasa ikakuja kuingilia mtume, wakakuja kuwa tormented wakiwa na Elvis. Hadi na wale wachawi wakasema damu ya Elvis ni nzuri na inakubalika. Hapo ndio mchawi Elvis akafanya nini? Akapelekwa. But I want to believe, kwa sababu mtume bado alikuwa ni mtu wa Mungu, ile roho ya Mungu bado iko na nafasi ndani ya moyo wake, na hiyo ndio itasukuma mpaka mwishowe Bravo will realize alifanya makosa kuenda na Elvis. Yes, it will be a good way by the way. Mungu amtumie Elvis pole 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 mpaka mpate Senior Dave wanapata Elvis easily, na wakishampata Elvis wanampata Bravo akiwa hapo na kiburi yake, akiwa anajiwandawandisa, yani akiona yeye ndiye peke yake dunia mzima, yeye ndiye anafaa kuishi. But my good people, hii mission, by the way, hakuna mission ingine nimewahi iona ikiwa so difficult kama hii. Manake mission zingine huwa zilikuwa waende huko ni nguvu ya kimwili, menyana na hao magaidi, piga marisasi wenye mnapata, fanya vile mnafanya, but at the end you come out wakiwa washindi. Tofauti na mission hii ambayo ni lazima waweze kuwa devoted kwa Mungu zaidi kuliko mambo ya bunduki, kuliko mambo ya nguvu ya kupigana. But because Joshua ako hapo and God is there, because we have been praying for this mission and I believe it will be successful, my good people. So hard vile inaonekana, kwa sababu it's not easy by the way, kupigana na pepo, kupigana na saitani mwenye hata unasikia kama mavingumu anakuchanga kama upepo, anapoteanga, haonekani. Hata huyu anko ya Chambe mwenyewe yesterday aliambia Bravo, vipi, wacha mimi natangulia, wewe utakuja tu. Yeye akaruka tu na uteo yake kama kawaida, akafika huko mahali alikuwa ameficha Officer Ibrahim na Officer Charles. Kitambo Bravo yeye anakanyaga mguu, akanyaga mguu, mchawi alizaa. Na hii ndio kitu yenye walimfanyia Bravo the other day wakitoka Kenya wakienda Mombasa, mpaka wakamwacha Bravo barabarani. Wao waliruka tu wakiwa na Chambe. So watu kama hao, mapepo kama hizo, they are not easy. It is hard, ni kazi ngumu kupigana na watu kama hao. But through prayers, na kwa sababu pastor yuko hapo, all is going to be well. By the way, Mungu asaidie Mtume Elvis apatikane, because I know Elvis akipatikana aombewe kwanza, kama kuna zile chembe chembe za uchawi walikuwa wameweka ndani yake siweze kumuondoka. Yeye atasaidiana na pastor vizuri sana, because hiyo mission yenye iko hapo inahitaji maombi zaidi, sio hata nguvu za kwenda kupigana. Nguvu za kupigana kama zinahitajika ni kidogo sana, na mtu kama Bravo ndiye anaweza akaenda akaanza kuleta nyenyenyenye akitaka kupigwa. DJ Fred is there. DJ Fred, make sure huyo mtu unapiga hiyo maji yenye anakaa kusema hapo eti atamrusha Officer Ibrahim ndani. Yeye piga yeye, kusanya yeye, fungie yeye jiwe kubwa, rusha kwa maji. Papa sitakuwa hapo, masamaki yale makubwa kubwa itakula hiyo mwili yake. Aishe, tusahau. By the way, and I know kama Bravo alikuwa amefanyiwa haki yake since that time akifungwa kwa mtu ya mti kama bobo, hii mambo yenye iko hapa saa hii hatungekuwa nayo. So I want to believe that today is the day Bravo must see fire without smoke. Anyway, my good people, thank you for being with us until this time. Endelea kulike hii video, subscribe and wait for anything that is coming. Mbarikiwe.